Hapo zamani za kale na hata sasa kwa baadhi ya maeneo ya Kiafrika ambayo ndo sisi Mapi African Channel tunadili nayo, mababu zetu walikuwa wanatumia sana sana mifereji kwa ajili ya kujipatia maji majumbani mwao. Sasa hadi sasa kuna baadhi ya maeneo ambako kuna mifereji hiyo, ikiwemo mkoani humu Iringa, Mbeya pia kunayo, Kilimanjaro pia kule maeneo ya Mbokomu, ukanda wa juu ule ukanda wa magharibi wa Kilimanjaro, kuna mifereji bado ipo. Yes, na hata ukanda wa chini zamani ilikuwepo, ila sasa hizi imeanza kupotea. Tunaita kwa lugha ya Kichaga mfongo. Were mfongo samringa. Hicho ni Kichaga, lakini kwa hapa Iringa pia tuna vitu vya namna hiyo na mpaka sasa hivi ipo. Kwa hiyo katika makala hii nitakwenda kukuonyesha mfereji ambao tunautumia hapa kwa ajili ya kumwagilia, lakini pia kwa ajili ya kuloanisha udongo kwa wale ambao wanafyatua tofali au wanatengeneza tofali hizi za udongo au za kuchoma, wengine wanasema yani ni za udongo, unatengeneza kwa udongo, alafu ukishamaliza kuzitengeneza unazianika kidogo, unazikusanya sehemu, alafu unachoma kwa ajili ya kuziimarisha. Sasa huu udongo ni mgumu sana, ili kuweza kutifua ni muhimu au ni lazima wakati mwingine kuloanisha kwanza. Kwa hiyo unaloanishwa kwanza, alafu ndio unachimbuliwa, unatengenezwa, unawekwa kwenye vibao vile kwa size ambayo inatakiwa kwa ajili ya kupata nini? Kupata tofali hizo kama hizo ambazo unaziona hapo. Yes. Sasa hapa kuna huu mfereji. Huu mfereji umeanzia kule kule mbali kabisa kule unakoona miti kwa mbali, kuna miti unaiona kwa mbali. Mfereji umetokea huko. Kwa hiyo umekuja hivi mpaka hapa. Sasa hapa huku unavyoona huku unakwenda kwa jirani yangu ambaye yeye anafanya shughuli za kupiga tofali. Halafu mimi hapa nina kijunction changu. Kwa hiyo kama ninahitaji maji pale kwangu saizi, nachokifanya nafunga tu hapa kwake. Tuna ustaarabu tu wa kutumia maji haya. Nafunga kwa muda kadhaa ambao mimi nitakuwa nahitaji maji hayo. Nafunga kwa staili hii kwa sababu nitapafungua tena baada ya muda. Saizi ni jioni, kwa ninavyoondoka nitapafungua kwa sababu yeye kule kwake shughuli anayofanya ni kuloanisha udongo ili kufyatua tofali. Na mimi hapa natakiwa nimwagilie nini? Nimwagilie parachichi. Kwa hiyo unaona maji hayo yanakuja hivi. Vipi Muba? Kwa hiyo tunakwenda hivi. Maji haya naona kama nataka kuna mtu kafungulia huko. Ngoja, hebu kacheki. Au kitini sio mbali sana. Hebu kacheki dakika sifuri. Ili nataka yawe mengi mengi tumwagilie kidogo ndo tuondoke. Haya. Kwa hiyo hapa maji haya mtazamaji, utaona tumechimba mfereji huo, yanashuka hivi mdogo mdogo. Shuka mdogo mdogo huku. Ni mambo fulani hivi, ni vitu fulani natural kabisa na ni kama safi, watu wanakunywa. Ima mnakunywa kabisa haya, sio? Haya mtu anakunywa vizuri tu na haumwi tumbo. Japo yamepungua sasa hivi. Ndio jamaa anataka kunichekia hapo juu, sababu mimi nitahitaji kwa sasa kwa ajili ya kumwagilia mashina machache tu ya parachichi. Yes. Unavyoona huwa ni wakati wa kiangazi, ndio maana kitu mifereji ni cha muhimu kweli kweli. Aha. Kwa hiyo ukishafikisha eneo ambalo unataka sasa kuyatumia maji hayo, unachimba kisima kama hivi hapa. Hapa nimefika kwenye kisima cha kwanza sasa. Aha. Manake haya kwa miparachichi ambayo ipo karibu hapa sipati tabu, kwa sababu chini kule pia kuna mfereji ambao ni mkubwa zaidi, sio mdogo kama huu. Kuna mfereji mkubwa ule unakuwa na maji mwaka mzima. Sasa kutoa maji kule kupandisha huku inabidi kidogo inachosha, au kama mtu una pump sawa, unaweza ukaweka maji kule ukapandisha huku. Lakini kwa nini ufanye hivyo wakati kuna kamfereji kako hapo Kako juu kule unakuona ule kule ni msitu ule wa serikali, msitu wa serikali umeishia kule, alafu ndo mashamba ya sisi wananchi yanaanzia hapo yanashuka hivi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuchimba huu mfereji kwa sababu ukishafikisha hapa nikachimba shimo kama hili ambao sisi tunaita kisima. Hichi ni kisima kabisa hichi, na kimeenda kiko chini, yani usikichukulie poa, kiko mbali. Unaona? Kiko mbali kabisa. Kwa hapa mimi napata, unaona? Yani miguu imezama. Hapa nikichukua ndoo zile za lita 20, hapa ni kama ndoo ngapi hapa? Zinafika ndoo zaidi ya 30 huko tuseme. Kwa hiyo haya maji yananitosha kuchota kumwagilia mparachichi ambao uko pale, kumwagilia mparachichi ambao uko pale, kumwagilia mparachichi ambao uko hapo juu hapo, kumwagilia ambao uko hapa, kumwagilia ambao uko kule chini na mingine ambayo iko upande huo wa chini. Yes, kwa hiyo ndivyo ambavyo tunafanya. Lakini pia unaona huku maji yanakopita kunakuwa kumeloana. Sasa hii ni kiangazi, lakini ukiangalia huku mimea hii imeota ni ya kijani. Kwa wale ambao wanalima bustani unakuta wanapitisha vimfereji vya namna hii, anafungulia tu maji kwa muda kadhaa, unaona bustani ile inapata maji, basi mambo yanakuwa safi kabisa. Kwa hiyo mtazamaji wa Mapi African Channel, haya ndio mambo yanavyokuwa huku kijijini. Hakikisha tu umesubscribe katika channel hii ya Mapi African Channel kwa ajili ya content za aina hii za Kiafrika. Unaona kwa mfano huu mparachichi mwingine hapa, huu wala sihitaji kumwagilia sana kwa sababu wenyewe uko kwenye kinjia cha hayo maji, kwa sababu baada ya hapo hilo shimo, hicho kisima kikijaa sasa, kisima kikijaa hichi, sababu kule maji yamepungua, nafikiri kuna mtu alifungua kwenye kitindo, jamaa anaenda kucheki, lakini haya pia yananitosha kwa sasa. Yakijaa yanatokea hapa hivi tap, yanaingia hivi, yanaanza kutiririka tena, yanazunguka hapa, yanaenda kuna shimo, kuna kisima kingine tumechimba tena huko chini kwa ajili ya kukusanya tena maji. Kwa hiyo sasa yanavyozunguka hapa, huu udongo wa hapa wote huu wote ni mlaini na umeshaloana nani ya maji ya kutosha. Ndio maana unaona kuna majani ambayo yana rangi kabisa ya kijani, japo ni kiangazi na ni haya mahindi tunatakiwa kuyavuna sasa hizi. Hapa tumeshayavuna upande huu, bado upande mwingine kidogo huko ndo bado. Kwa hiyo kwa hili hapa wala sihitaji kulimwagilia kwa sababu huo udongo tayari umeshaloana huo. Labda hayo huko chini kidogo ndo yanakuwa yanahitaji kumwagiliwa. Yes, ni Mapi African Channel. Nafikiri unaenjoy makala hizi, kwa hiyo hakikisha una share pia kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata kuona mazingira yetu haya ya Kiafrika. Na usisahau kusubscribe na kutuandikia swali lako. Kama una swali lolote tuandikie hapo chini, na sisi tutaangalia namna ya kukujibu na tutakujibu vizuri tu. Kwa hiyo usisite kucomment unapokuwa na swali, tuwekee hapo chini kwenye comment, na subscribe, like na share kwa watu wengi zaidi waweze kuona mazingira yetu haya mazuri ya Kiafrika. Asante sana, wacha tuingie sasa kwenye kazi ya kumwagilia, alafu tukazibe maji pale kwa sababu usiku mimi siyahitaji, kwa hiyo nitaziba pale, yatakuwa yanaenda huko kwa jirani yangu ambaye yeye anataka kuloanisha udongo kwa ajili ya kufyatua tofali. Yes, kwa bwana Mduge huko. Yeah. Asante sana. Bye bye kwa sasa. Mimi ni msimulizi wako Mapinduzi Mtembezi. Bye bye.